الحمد لله رب العالمين، زين لعباده حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله رحمكم الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. إن الإنسان مجبول على حب المال، فحبه للمال فطرة إنسانية، فالإنسان لا ينفك عن حب المال أيا كان حاله، مرتبته، درجته، وما إلى ذلك من هذه الطبقات. Ndugu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetufadhilisha kunako wengi miongoni mwa waja wake kutuingiza katika dini tukufu ya Uislamu, akatupa utukufu wa kukiweka kwetu kitabu kuwa ni desturi na kanuni na sheria, lakini akakitilia nguvu kwa kumpa mtu aliyekuwa bora aweze kutueleza yaliyomo ndani yake, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ambaye kayafanya haya ndiye ambaye khalaqana fasawana, ametuumba na akatuweka sawa sawa. Faarifa taksirana, na pia ndiye ambaye alijua madhaifu yetu na mapungufu yetu. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo ndiyo yanayobeba unwani ya hutuba ya leo ni almalu aswabul hayati, kwamba mali ndiyo uti wa mgongo wa maisha ya kila mmoja wetu. Mali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huyu mwanadamu ni jambo la kimaumbile, hawezi kuachana nalo, kuepukana nalo, kutosheka nalo. Mwanadamu kwa maumbile yake ameumbwa kuipenda mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kitabu chake kitukufu, wa innahu lihubbil khairi la shadid, huyu mwanadamu katika kupenda kwake kheri amepituka mipaka, ni kiboko. Mali imeitwa kheri kwa sababu mali inavyotumiwa kwa yule ambaye ataingia katika matumizi yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume, mali ni kheri, na yatarajiwa mali Ilete kheri zaidi kwa mwanadamu kuliko kuleta kwake shari. Allah Subhanahu wa Ta'ala maeneo mbalimbali ya Qur'ani mali ameita kheri, wa innahu la hubbil khairi la shadid, mwanadamu ni kiboko. Lakini vile vile katika Suratul Fajr Allah anasema watuhibbuna almala hubban jamma, mnayapenda mali haya mapenzi yaliyopitukia. Mali inapendwa na mali ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu iwe daraja yake yoyote ile, hata akiwa daraja ya chini sana, ambaye kwamba ametosheka na mali, ima kwa uchamungu wake, ima kwa ibada zake, ima kwa ushamba wake. Yani wewe hata mchukue mtu kumtoa kijijini ambaye hana analolijua la mjini, lakini akifika hapa ukamwambia mali, basi anasisimkwa na anapata muhemko wa ajabu kwa sababu ya mali, kwa sababu ni maumbile yake. Kwa jambo la utafutaji mali ni jambo ambalo mwanadamu yoyote mafturun ala sa'i litalabil mali, ameumbiwa juu ya mbio mbio za utafutaji wa mali. Na ukamwona mtu katika hili yuko nyuma, basi ana madhaifu ima ya kimaumbile, ima amezugwa, sio katika hali ya kawaida kwamba mwanadamu anaweza akasema ana mustaghan anil mali, metosheka na mali. Fahadha shadhun wa shadhu yuhfadh la yuqasu alayhi, huyu amekwenda nje ya kanuni za kibinadamu, na kwa kuwa kaenda nje tunamuhifadhi, hatuwezi kumpimia katika vipimo vya kibinadamu, labda atakuwa katika wanyama. Kwa ndugu zangu, pamoja na kwamba sisi tumeumbiwa kupenda mali, lakini pia ifahamike mali ndiyo fitna kubwa, na mali ndiyo inayosababisha leo utulivu unakosekana, kwa sababu njia za utafutaji sizo njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza na Mtume Muhammad ametubainishia, sio njia zile. Matokeo yake tumezalisha matatizo makubwa. Fahadhihi alhurub allati mushtaila fi kulli rubu'i alalam, vita hivi mnavyoviona pembe zote za dunia vinawaka. Taakulu al-akhdara wal-yabis, vinavyokula ukijani na ukavu. Watuhliku al-hartha wan-nasla, na vinamaliza vizazi, watoto wadogo, dhaaf, wanawake, wazee, watu wanauawa kila kukicha. Hakuna kinachotafutwa, kinayotafutwa hapa ni mali. Sawaun akana la mustawi daula au al-usra au al-mujtama au al-fardi. Inaweza ikawa hali hiyo ya kuteketeza dunia kwa sababu ya mali ni katika levo ya kinchi, kama mnavyoona leo duniani kila mahala wakubwa kwa sababu ya kutaka mali. Tunapozungumzia mali ni pamoja na himaya. Ukisikia kwamba kule Ukraine watu wanapigwa ama Putin anapigana, sio kwamba anapigana kwamba ni mpuuzi kaamua kuua watu, ni kwa sababu ya himaya ya mali. Ukisikia Israeli anaua ndugu zetu wa Palestina pasina sababu, nini kinatafutwa? Ni ardhi. Ardhi ni mali. Walikwenda Waisraeli miaka ya karibuni tu 1948 ndio wameasisi dola yao. Dola yao imeasisiwa miaka hiyo 1948. Wapalestina wako daharan qurunan, wamekwenda wakatumia mali waliokuwa nayo, wakaanza kununua maeneo kidogo kidogo, lakini ilifika mahala wakashawishi, wakafanya ghilba, Wakajikuta Wapalestina baadhi miongoni mwao wanauza maeneo yao, mpaka ikafika mahala wakapata satwa, saitara, wakapata nguvu, tawala yao ikawa inatisha, wakaweza kuanzisha chokochoko ambazo zilizusha vita vingi. Ardhi nyingi zikachukuliwa za Palestina, lakini wakaenda mbali zaidi, wakaingia katika ardhi za jirani kama vile Jordan, waliokuwa wakiwahami Syria. Milima ya Golan ilikwenda kwa sababu ya tawala ya Israel kizayuni as-Suhuniyun. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba saraa baina ahli alhaq wal batil saraun mutawasil, vita vya haki na batil ni endelevu. Kwa ndugu zangu, hii ni mustawa daula. Tukija katika levo ya miji, leo watu wanagombana, wanapigana kwa sababu ya utafutaji wa mali. Leo wadui umekuwa mkubwa katika levo ya siasa, ya biashara, imekwenda jambo mpaka limeingia katika taasisi za kidini kwa sababu ya mali. Unaweza ukawa utulivu mkubwa sana mahala, watu wanafanya ibada zao kwa uzuri, lakini suala la mali likiingia tu, basi hapo ndipo chanzo cha watu kufarikiana, kutukanana, kudhalilishana. Haya yamekuwa makubwa kwa sababu ya mali. Taasisi ngapi zimeingia migogoro? Mpaka taasisi ambazo hudhani kama tablighi pia migogoro, kwa sababu ya mambo ya mamlaka yanayosababishwa na mali. Ukichunguza tatizo ni mali. Misikiti ya Mwenyezi Mungu, taswihu almasajid siyahatan imaniyan bisababi zazaa wanizaa washiqaq almutawasil baina almuslimin. Misikiti yote inapiga kelele, kila ukienda bahati kama misikiti 100 ukapata mitatu ina amani, unamshukuru Mungu. Lakini kila ukifika unaambiwa hapa kuna mgogoro huu, hapa kuna hili, na ukitafuta chanzo ni mali. Kwa hiyo ifahamike kauli ya Mtume Muhammad inayosema likulli umma fitna wa fitnatu ummati almal, kila umma una fitna yake na fitna umati wangu mimi ni mali. Hili ni eneo la kufahamu kwamba mali ni kitu muhimu, lakini ndicho kinacholeta mtihani mkubwa. Sasa tunaingia eneo la pili la kuitafuta ile mali. Mali ni halali, hakuna jambo linaloweza kukaa likasimama liwe la dini ama la kijamii bila mali. Sawaan akanat amran lilibada au lilada baida anil mal, liwe la ibada liwe la ada ambalo halihitaji ya mali, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nguzo mbili muhimu ambao ni zaka na hija, hazitekelezwi illa bilmali, lazima uwe tajiri. Ma anna Allah Subhanahu wa Ta'ala wadaa lana ruknaini asasiyaini liqiyami lislam fala budda min kasbi lmal. Madamu ametuwekea Mwenyezi Mungu nguzo mbili za msingi, na nguzo hizi hazitekelezwi ila ni kwa mali, lazima watu watafute mali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur, yeye amekuwekeeni ardhi hii kwamba kuwa ni dhalili. Sasa nendeni katika pembezoni mwa ardhi mkalime huko mpate mali, mkachimbe mpate dhahabu na fedha. Mpaka Mtume Muhammad alifika mahala akasema, man ahya ardha maitan fahiya lahu, mwenye kwenda akahuisha pori halikaliwi na mtu, lilikuwa limekufa, akalihuisha yeye la kwake. Yani umiliki wa Mwenyezi Mungu sio umiliki huu wa makaratasi ya bwana ardhi, ya wenye viti wa mitaa na vijiji. La, Umiliki wa Mwenyezi Mungu ni wewe kulihuisha pori baada ya kuwa mahajura khabaya. Ilo pori la kwako na ndio umelimiliki, hakuna wa kukutoa. Umiliki wa Kiislamu ndio huu. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, njia ambazo tumeelekezwa kuipata mali Allah Subhanahu wa Ta'ala amezizungumza ndani ya Qur'an. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabithi fattaqullaha la'allakum tuflihun. Sema hivi, khabith, kitu kibaya na kizuri, yastawiani, vinakuwa sawa hivi? Hata kama kimekupendezesha kile kibaya kwa wingi wake. Mfano riba ni kitu kingi sana. Ajabaka kathratul khabithi, unakwenda kuweka kitu kidogo wewe, lakini unakwenda kupewa pesa za kutosha. Unaona pesa nyingi zile zinakuvuta, unaandika proposal yako, unapeleka hati yako labda ya shamba, unakwenda kuchukua mabilioni ya pesa. Wewe kwako unaona mashallah, unastaajabishwa na wingi wa pesa ile. Sasa anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida aya nambari 100, qul la yastawi alkhabithu wat-tayyibu, kitu kizuri na kikhabithi haviwi sawa. Walau ajabaka kathratul khabithi, hata kama utafurahishwa na wingi wa kile kibaya, ni kingi lakini bora kidogo. Alqalilu alhalalu annafi'u khairun min kathirin haramin darin, kidogo cha halali chenye manufaa ni bora zaidi kuliko kingi ambacho cha haramu alafu kina madhara. Waislamu tumeingia katika milango hii ya kula haramu pasina kujali. Naktasibu almala wala nubali min ay babin jaa hadha almal, hatuangalii mlango. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yaati ala nnas zamanun yaakuluna fihi riba. Qila ya Rasul Allah annasu kulluhum? Qala alayhi salatu wassalam, man lam yaakulhu nalahu min ghubarihi, wa na'udhu billahi ta'ala min dhalik. Anasema Mtume, itakuja akhir zamani, huu muda tuliokuwa nao, watakula riba sana watu, hakuna ambaye atakwepa. Akasema msemaji, ya Rasulullah, hivi ni watu wote? Mtume akajibu, kama hakula miongoni mwa hao, basi vumbi la riba atakula lazima tu. Yaani kuna watu tunaishi leo tunakula vumbi la riba, tumeingiziwa riba kila mahala, hata yule ambaye hakuinuia kuila kwenye mipira, kuna Sport Pesa, sijui kuna Mbeti, sijui kuna vitu gani, vikorokoro vibao kibao. Na kuna mtu hata hayaoni, anavaa na jifulana Sport Pesa, anatangaza riba, watu wanakwenda kupata pesa, yeye anaangamia huko. Wale ambao wako humu ndani hawajui athari ya haya, wafahamu. Kuna watu wengine wanavaa paka mafulana yanatangaza bia, pombe wanavaa. Kila unachokifanya lazima umweke Mwenyezi Mungu pale na mtume wake Muhammadin. Allah huwa alladhi yusaitiru ala anfusina wa mumtalakatina wa kulli ma fi aidina. Hakuna kitu ambacho wewe kwako una khiari nacho ila kile alichokupa khiari Allah subhanahu wa ta'ala. Uende katika manhaj, katika mfumo, utakuwa umesalimika. Fataqullaha ya ibadallah wa kunu hadhirin fi kulli lahadhatikum.
wa sakanatikum wa harakatikum wa alamu annakum satusaluna amma kuntum ta'malun wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu, mali haichukuliwi kwa sababu wewe umetamani kuichukua. Hata kama ni kitu kidogo, lazima uangalie hapo pana ridhaa, ni halali yangu. Msikilize Mtume, la yahillu limuslimin an ya'khudha aswa akhihi illa min tibi nafsin minhu, si halali kwa Muislamu kuchukua kamba ya ndugu yake, kamba, ila kwa radhi na kwa ufuraha ya nafsi yake mwenyewe, karidhia, kafurahia, ndio kamba. Sasa watu hawachukui kamba. Mtu anaweza akachukua kitu cha thamani kikubwa, ndoo anachukua. Mtu anachukua tairi kama la gari, anachukua jembe la mtu, lakini mtu anachukua mpaka nyumba ya mtu, mtu anachukua haki ya mtu. Wangapi tumo humu ndani tunajijua tumesheheni haki za watu? Ni wangapi? Leo kamba tu, kamba ambayo yani shabaha, yani qisa bi shay'in atfa, hadha yusamma qiyasun khafiyu. Hii ni qiyas ndogo sana, kwa sababu lil qiyasi nauani, imma jaliyun wa imma khafi. Qiyasi ziko mbili za kupimia, ima ndogo ama kubwa. Angalia Allah alivyotumia katika Qur'ani, wala taqul lahuma uffin, usije ukamwambia baba yako a, kapimia kitu kidogo mno. Sasa kama kusema a ni tatizo, je, kumpiga baba linakuwaje kosa lake? Kama kusema a ni mtihani, je, kumtukana baba? Sasa ndio kama kuchukua kamba ni mtihani, je, kwenda kuchukua pesa za mtu, amana ya mtu? Ndugu zangu, haya yamekuja ndani ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin, tuyafuate. Muogopeni Mwenyezi Mungu siku ambayo tutarejeshwa kwake, kisha tuambiwe yote tulioyatenda, na hilo haliko mbali. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ndugu zangu, katika chumo ambalo mwanadamu analitafuta ni halali yake, bali ni ibada. Ni ibada mwanadamu kupambana kwa ajili ya utafutaji ni ibada, na ukifa katika hali hiyo umekufa hali ya kuwa anta mardhiyun min qibali llahi maulaka, una kheri kubwa wewe. Lakini ni chumo gani? Anasema Mtume Muhammad, almu'minu yamutu biaraqi jabinihi, Muislamu mzuri anatakiwa afe kwa jasho lake la pua. Unahangaika, roho inatoka, wewe ni mtafutaji, wapendeza mbele ya Allah. Talabul maishatu ibada, si tukae lele mama. Ibada hii ya kutafuta maisha aliifanya paka Mtume Muhammadin, ashrafu khalqillah, mbora katika viumbe wa Allah, faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Aliwashinda mitume wote kwa tabia, lakini kwa umbile lake hakuna hata nabii mmoja ambaye alimsogea Mtume Muhammad, lakini alifanya kazi. Kana yara alghanama li ahli Makka biqaratita, alikuwa akichunga mbuzi Mtume Muhammad. Hal hunaka amalun ashaqu min ra'i alghanam, kuna kazi ngumu sana kama kuchunga mbuzi? Mbuzi hawasikii bwana, lakini Mtume Muhammad kachunga mbuzi. Maana wengine hapo anatafuta kazi ya ofisini, hataki kufanya kazi, ataka kufanya kazi za bla bla apate pesa nyingi. Anastarehe, anapigwa na mkayafu hawa, anapigwa na marawihi mafeni kama haya, anaandika andika apate pesa, hataki kujituma. Lazima ujitume. Mwangalie Daud alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'allamnahu sun'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Tulimjuza, tulimfunza uhunzi wa vyuma wa kutengeneza nguo za vita, ngao, duruu lilhurub, zile ngao kwa ajili ya vita. Alifunzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anauza kwa ghali, vikawa ni vitu kanat maaduma lada tilkumul qaum au dhalikumul qaum, lilikuwa ni kitu ambacho hakipo kwa kaumu ile. Akawa fikra mubtakara, ni fikra mpya ambayo Daud amekuja nayo min qibali maula. Fakana Daud yabiu durua, anauza hizi ngao za kivita, anapata pesa. Nabiullahi Zakaria alayhi salatu wassalamu kana najara, alikuwa fundi seremala, kazi ambayo watu wanaidharau ilifanywa na mitume na kazi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo utafutaji ulikuwa ni wa halali na kila mtume alifanya kazi kuonyesha kwamba kufanya kazi ni ibada, lakini lazima iangaliwe kazi gani inafanyika. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza sisi kwa sisi kudhulumiana. Anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradhin minkum wala taqtulu anfusakum, enyi ambao mmeamini, msile mali zenu kati yenu kwa ubatilifu, ila iwe ni biashara ya maridhiano. Albayaani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wale wauzianao wawili wana khiyari. Khiyarul majlis min babun min abwabi alfiqhi. Khiyarul majlis, khiyari ya kikao cha biashara ni mlango katika fiqhi mpana, mridhiane pale. Wale wauzianao wawili wana khiari muda ule, madamu hawajatengana. Usitoke pale ushafika kwako, mimi sikupenda hivi, sikutarajia hili, sikudhania hivi. We imekula kwako, sio jambo tena la yule mwenye bidhaa, tayari khiari imefanyika pale. Lakini kama atakuja na yeye mwenyewe akaona nimuhurumie, ni khiari yake, haimpasi kufanya hivyo madamu haki ilitolewa pale. Khiyarul majlis lazima watu wachunge. Ayuha albai' wa ya ayuha almushtari alaykuma bil khiyari qabla an tatabayaa. Wewe unayekuja kuuza kununua na wewe muuzaji, kubalianeni mapema. Uislamu unataka mali ya mtu ingie kwa halali kabisa. Mwisho, hadithi ya mwisho, babun wasi'un. Mlango huu ni mpana kwa sababu ndio mlango uliotengeneza maisha na unaoendelea kutengeneza maisha. Huu msikiti usingoliona hivi kwa uzuri huu, ila ni mali imetumika hapa na imetafutwa na watu kama sisi, na wameitafuta kwa halali, wakaja wakafanya halali hii. Na haya masala haya ya mali ni jumla ya masala ambayo sisi lazima tukaulizwe. La tazulu qadam bin adama yawma alqiyama hatta yusala an arba'i wa fi riwaya an khams. Siku ya kiyama haupeleki mguu wako mbele wewe, hauondoki mpaka ulizwe hayo mambo matano, kama si manne katika riwaya. La kwanza, an umrihi fima afnahu, umri umeteketea katika hali gani? Umemaliza katika mambo gani? Mpaka umekuwa una ndevu, una mvi sasa, washindwa hata kutembea, ihdauda badhahruka, mgongo umeinama, unafanya shughuli gani? Ulifanya nini na unaendelea kufanya nini? Lakini vile vile ujana, shababihi wa shababihi fima abla, ujana uliuchakaza katika hali gani? Nguvu zimekwisha mpaka umejitia maradhi ya ajabu, mengine maradhi mabaya ya hovyo, kwa sababu ya ujana uliutumia vibaya, uliuchakaza katika mambo ya hovyo kabisa, uliutia sumu nyingi sana, mapombe, makemiko mbalimbali, maulevi ya hovyo hovyo uliyaingiza wewe, ukatumia mwili wako ukawa unafanya zinaa bila kiasi mpaka umechoka sasa. Huu umri wako, huu ujana wako ulikwendaje? Utaulizwa hili. Wa an malihi, na mali yako, min aina iktasabta wa fima anfaqta, min aina iktasaba wa fima anfaqa, uliichumaje na uliitoa katika hali gani?
Kuna wengine mzee hawaeleweki waliichuma vipi, na bado wanatoa katika kutokueleweka kwenye haramu tu. Na elimu yako uliitumia katika hali gani? Wa madha amila biilmihi, na ameitumiaje elimu yake? La kwanza, an umrihi fima afnah, wa an shababihi fima ablah, wa an malihi min aina anfaqa, min aina iktasaba fima anfaqa, wa madha amila biilmihi. Ayuha almu'minun, ittaqullah wa alamu anna ayyamakum qalila wa annaha mahsuba wa ma'duda wa annakum an qaribin lahiquna bilqubur. Kila mmoja afahamu na aelewe tena katika uelewa wa yakini kwamba hatuna muda mrefu, safari ipo karibu, wazad qalil. Safari qaribun wazadun qalil, safari ipo karibu na masurufu ni madogo. Wa kullama marra yawmun yawmun falaysa minha yaud faktathiru zada fiha inna tariqa ba'id. Kila siku ikipita hairejei tena, na yaliyokwisha andikwa yameandikika, ya kheri ya kheri, ya shari ya shari. Faktathiru zada fiha, tufanyeni wingi wa kufanya masurufu, kujaza mabegi haya bado matupu, tujaze mikoba tuijaze. Faktathiru zada fiha inna tariqa ba'id, safari ni ndefu. Safari ni ndefu ndugu zangu, safari ni ndefu. Lakini tukifahamu kwamba nahnu naish fi dunya fiha mughrayat mutalawina, tunaishi katika dunia ambayo kuna vidanganyifu vyenye aina mbalimbali ambavyo havimwachi shekhe wala maamuma, imamu wala muongozwa, havimuachi shekhe wala shehena. Watu wote wanaingia katika mughriyat, tahadiyat. Vikwazo kuendelea haki, kwenda kwenye haki ni vikubwa, na hivi haviondolewi kwamba kuna mtu na bulldozer anakuja kuondoa vikwazo kuendea haki, au mtu ana uheshimiwa wa kuja kuondoa vikwazo, sisi tuishi salama. Kama haya malalamiko mnawasikia kila kukicha kwamba mahanithi wanaongezeka na wamekuwa wengi 75%, wao wanafikiri utawaondoa bla bla, eti mmekaa vikao mikutano. Haya yataondolewa sisi kurejea kwa Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala. Haya yataondoka sisi kushikamana na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Haya yataondoka sisi kujitambua kwamba tumeletwa kwa ajili gani hapa. Wewe uone jambo la ajabu, dunia ifike mahala kwamba inatangaza uhanithi na kwamba watu wanatoka watokako na madege wanakwenda kule Katari, wameandika dege lao mahanithi, waende kule wakaingia katika nchi ya watu, nchi iliyo tahara, watangaze mambo ya ushoga, ushoga ambao umebisha hodi leo majumbani mwetu. Ndugu zangu, ni mambo ya kusikitisha kwa sababu watu tumeacha kitabu, yatabisha hodi majumbani. Twataka salama, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Salama itapatikana na watashindwa na watalegea, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyaruhusu hayo na hakuyaumbia viumbe sisi hayo, labda viumbe wengine. Hayo hayakuumbiwa viumbe wanadamu kwamba wayafanye hayo, hayakuumbwa. Na yalipotokea Mungu aleta mtume kwa ajili ya kuyaondoa. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin faqad amarakum bis salati was salami alayhi fi muhkam kitabi haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم اسقنا من فيضك المدرار واجعلنا من الذاكرين لك بالليل والنهار المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة